Ni dua kwa ajili ya nchi yetu na sisi yote, na hii ndio ilikuwa madhumuni ya hutuba ya mgeni wetu. Mgeni anasema mumin au maisha kwa kawaida, mtu anaogelea kwenye kheri na shari. Haya ndio maisha yalivyo. Yaani leo hata mwili wako leo utakuwa mzima, kesho utakuwa mgonjwa. Leo una kipato, kesho huna. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa kama mambo ndivyo yalivyo, Shekhe anasema mumin anatakiwa awe mtu mjasiri, mwenye maneno mazuri, mwenye yakini na mabadiliko yote ambayo yatakayomkuta. Asiwe muumini ni mtu ambaye amekata tamaa, anaona kwamba mimi haya yanayonipata ni mikosi, mimi sina bahati. Hii sio tabia ya muumini. Ametoa mifano mingi Sheikh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameipokea Imamu Muslim, hadithi ya Suhaib, anasema mumin mambo yake ni ya kushangaza kabisa. Muumini yoyote jambo lake ni la kushangaza. Kwa nini? Anasema na jambo hili alimpati isipokuwa muumini. Anasema ikimpata kheri, mambo yako mazuri, una afya safi, anashukuru na hiyo ni kheri kwake. Hakupata, ni mgonjwa, amepata na tatizo, anasubiri na hii inakuwa ni kheri, ni kheri kwake. Kwa hiyo muumini utaogelea katika mambo moja ya mambo mawili, ima upate kheri ushukuru, au ikupate shari usubiri, na hiyo yote ni kheri kwako. Kwa hiyo muumini hawi na tabia kwamba kapata jambo baya aseme mimi bana nina nuksi katika maisha yangu. La. Katoa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wamemfukuza watu wake Maka, kakimbia na Abubakari, wamejificha kwenye pango katika hali ngumu sana wanayo. Abubakari anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao mmoja wetu katika hao maadui wanaotutafuta, sio wanawatafuta wape pipi, wanawatafuta wawaue. Yoyote atakayemleta Abubakari na Muhammad wamekufa au hai, ana samitrela 100, kila mtu ametoka mbio kutafuta huu tajiri. Abubakari anamwambia Mtume, lao mmoja wao akitazama tu kwenye miguu yake hapa anatuona tutakuwa tumekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hii hakusema sisi jamani tumemkosea nini, kamwambia Abubakari, ma dhannuka bithnaini wallahu thalithuhuma. Angalia neno tafaul la kumtegemea Allah, neno zuri. Anamwambia Abubakari, unaonaje wawili ambao watatu yao ni Allah wanaweza wakapata madhara hawa? Wako kwenye pango wamejificha. Mimi na wewe tungekuwa tunatetemeka namna hii, lakini mwanaume na Muislamu anatakiwa awe mjasiri, awe amemtegea Mwenyezi Mungu kwa yakini. Hivi ndivyo anavyotakiwa awe muumini kwenye shida na raha. Lakini si hilo tu, Shekhe akatoa mfano mwingine akamwambia Yakub wakati amewakosa watoto wake wawili vipenzi, Yusuf na Binyamin. Kasemaje baada ya kuwakosa? Kasema fasabrun jamil asallahu an yatiani bihim jamia, mimi nasubiri kwa ajili ya Allah pamoja na kuwakosa wanangu vipenzi na sijui walipo, lakini nategemea kwa Mwenyezi Mungu ataniletea vijana wangu wote wakiwa wako hai. Na kweli Yusuf na Binyamin walipatikana wakiwa hai na ikawa sababu ya saada. Lakini si hilo tu, Shekhe akatoa mfano wa Ayub. Ayubu ambaye alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akamjaribu kwa kumpa balaa la maradhi na kukosa mali. Lakini nini alichosema Ayub? Alimtegemea Allah tabaraka wa taala, kwamba anajua wazi aliyempa ni Allah, aliyechukua ni Allah, na yeye akitaka atamrudishia tena. Na kweli baada ya maradhi Mwenyezi Mungu akamuonyesha dawa, baada ya kupata dawa akamrudishia na mali yake, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo anavyotakiwa awe muumini.
Lakini hutuba ya mwisho kabisa, ya mwisho, Shekhe anasema amani ni neema, ni neema, na haijui neema hii isipokuwa atakaikosa. Atakaikosa ndio atajua neema ya amani. Sasa sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, na kuna maneno ya rabishi yanatoka kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu, yanaonyesha kwamba wanaweza wakaleta vurugu, lakini sisi tunaamini tafaul, tunaamini uchaguzi utapita salama na mambo yatapita salama, na kesho tunadua hapa inshallah. Shekhe anasema amani, miliki utakavyomiliki, lakini kama hakuna amani, hivyo vyote unavyovimiliki ni sawasawa na bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza amani kabla ya chakula. Wakati Nabiiullah Ibrahim anauombea mji wa Maka amani, kautanguliza kwanza Mwenyezi Mungu wape amani hawa, kisha waruzuku matunda. Kwa sababu matunda hata yakiwepo na wewe amani huna, hata hayo ya matunda yawe kwenye mti uani kwako, una nafasi ya kuyala. Matunda mazuri umeyapanda mwenyewe, umeyamwagia maji mwenyewe, lakini kwa sababu hakuna amani, nafasi ya kuyala hayo matunda huna. Shekhe anasema leo sisi tunaondoka Tanzania hii, tunaacha wake zetu nyumbani salama salimini na watoto, tumeacha milango iko wazi kwa sababu tuna amani. Tunakuja msikitini hatujabeba kisu wala panga kwa sababu tuna amani. Hii ni neema tuliyokuwa nayo, tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala na tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe. Kwa hiyo huo ulikuwa ni muhtasari wa hutuba ya shekhe wetu, na sasa namkaribisha Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal na yeye atupe yake na atudadafulie kesho mambo yanakuwaje.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.